Wengi tunafahamu msanii Harmonize pamoja na mwanadada Posh Queen, penzi lao lilikwisha vunjika na Harmonize aliapa kutorudiana na mwanadada Posh Queen, kwani alidai ni dada ambaye alikuwa anapenda pesa, lakini pia alikuwa akimchuna pesa zake nyingi. Sasa Harmonize tayari ametangaza kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi yupo single na mtu yeyote ambaye atajitokeza kumpenda basi yupo tayari kuwa naye. Sasa swala kubwa ambalo limeweza kushangaza sana watu wengi ni baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kukutana na msanii Harmonize katika moja ya klabu ambazo zipo pande zile za Masaki, na Diamond alimuona msanii Harmonize akiwa na mwanadada Posh Queen, na yeye mwenyewe akatokea kushangaa sana, kwani Harmonize amejitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa ameachana na Posh Queen. Sasa imekuwaje na waona katika klabu hii wakiwa pamoja? Basi msanii Diamond Platnumz akaweza kumpiga picha ambayo picha hiyo ikiwa inaonyesha wako wawili hao Harmonize pamoja na Posh Queen, na msanii Diamond Platnumz akaiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat kama vile alikuwa akimtania msanii Harmonize kuwa imekuwaje tena. Sasa swala hilo limeweza sana kuwashangaza watu wengi, kwani msanii Diamond pamoja na Harmonize wamekuwa na ugomvi kwa muda mrefu. Sasa huo utani umeweza kutoka wapi? Sasa baada ya hiyo picha kuweza kupostiwa na msanii Diamond Platnumz, maneno mengi sana yameibuka mtaani kuwa imekuwaje msanii Harmonize ameweza tena kurudisha majeshi kwa mwanadada Posh Queen, japokuwa ni kwa siri sana, kwani msanii Diamond ndiye ameweza kufichua siri hiyo ambayo ilikuwa imejificha, kwani msanii Harmonize aliapa kabisa hawezi kabisa kurudiana na mwanadada Posh Queen, kwani ni dada ambaye hajawahi kuwa na dada kama yule, anapenda sana pesa, lakini pia amemchuna pesa nyingi sana ambazo zimemsaidia mwanadada Posh Queen kuweza kujenga nyumba kubwa ambayo hapo nyuma aliweza kuionyesha kwenye mitandao ya kijamii na kujitapa kuwa amejenga hiyo nyumba kwa pesa zake. Sasa imeshangaza sana watu wengi baada tu ya kumuona Harmonize akiwa pamoja na Posh Queen katika klabu hiyo. Sasa watu wengi wamejiuliza labda walikutana kila mmoja alikuwa ametokea njia yake, au bado wanaendelea kuwa na mahusiano chini kwa chini, na inakuwaje waliweza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa wameachana na kutengana, na kwa sasa hivi wameonekana pamoja katika hiyo klabu, na msanii Diamond ndiye aliyewashuhudia wakiwa pamoja na akaamua kumtania msanii Harmonize kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuandika imekuwaje tena. Sasa hilo swala limeweza kutufikirisha sana, lakini pia kumshangaa sana msanii Harmonize. Labda waliweza kuachana ilikuwa ni kiki tu, labda kuna ngoma ambayo Harmonize anatamani kuiachia ya kumuimba mwanadada Posh Queen, ndiyo maana waliamua kulianika wazi kuwa wameachana. Sasa hilo swala bado limekuwa na maswali mengi sana kwani msanii Harmonize hatujajua ana nia gani ya kuweza kutangaza kuwa ameachana na Posh Queen, na huku bado wanaendelea kukutana na kufika katika maeneo mbalimbali wakiwa pamoja na wanaonekana wazi wazi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.